Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa ashabihi man walahu, amma ba'du. Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye ndiyo aliyotuneemesha neema kubwa kubwa, lakini pia kwa siku ya leo ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 8 tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kufanikisha semina yetu ya maimamu, walimu wa madrasa pamoja na vijana, ikiwa pamoja na kina mama wetu waliomo ndani ya kata yetu ya Mbagala Kuu. Semina ambayo imetuwezesha kuweza kutambua fursa mbalimbali zilizopo kwa maimamu, kwa walimu wa madrasa, lakini pia tumeweza kupokea mafunzo yanayohusiana na mambo ya tarbia kwa maana ya malezi, hasa ukizingatia kipindi hichi chenye mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii zetu na watoto wetu kwa ujumla. Walillahi alhamdu, tunashukuru kuwashukuru sana sana wawezeshaji wetu wa kutoka shirika la IDP, lakini pia tunawashukuru shirika letu la Almajlisu Al-Istishara Al-Usra Bitanzani, baraza la familia na ushauri liliopo hapa Tanzania, kwa kutuwezesha kuweza kuwezesha semina hii katika upande wa mafunzo, na hatimaye maimamu wetu, walimu wetu, masheikhati wetu na viongozi wetu mbalimbali katika jamii yetu ya Kiislamu katika kata hii kuweza kupokea mafunzo hayo. Tunashukuru, lakini pia leo tumepata fursa ya kujua mambo mengi sana, mambo ambayo yametufungua katika kwenda sasa kujadidi zile harakati za tarbia katika jamii na watoto wetu ambao tunawalea katika madrasa zetu. Lakini pia tumeona namna ya kusimamia malezi na majukumu tuliyokuwa nayo kama maimamu kwa waumini wetu, namna gani tutaweza kuandaa masomo yatakayoweza kuwafanya sasa wajione wanapata mabadiliko katika hali ya namna moja kwenda namna nyingine. Tunazishukuru pia media zetu ambazo zimeweza kushiriki katika semina hii. Kwanza tunawashukuru Oasis Online TV kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa semina hii ambayo imeanza saa 3 asubuhi mpaka muda huu wa saa 9:30 jioni. Tunawashukuru pia ndugu zetu wa Pazi Online TV ambao pia nao tumeshirikiana nao kuanzia muda huo mpaka hivi sasa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia tunawashukuru wale wote ambao wameweza kutuchangia katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Wametuchangia katika hali ya chakula, katika hali ya vinywaji, katika hali ya ukumbi, katika hali ya kutuwezesha kufanikisha majambo haya. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na Mwenyezi Mungu tunamwomba ajalie sa'i zetu hizi tulizozifanya ziwe katika mizani ya mema zetu, na hatimaye atuingize katika pepo yake tukufu pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni ndugu yenu katika dini Ali Saidi Ali, shekhe wa kata ya Mbagala Kuu, lakini pia shekhe katibu wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Na nitumie fursa hii kama katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam kuzialika kata zote zilizomo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuandaa semina hizi ili waweze kuyakaribisha mafunzo haya katika jamii zao huko mitaani. Mafunzo haya yanatolewa na mashirika mawili, Baraza la Familia pamoja na IDP ambayo inahusiana na maimamu. Mafunzo yao wanatoa bure, ni kuandaa tu taratibu za kuweza kuzifanikisha taratibu zote zinazotakiwa zifanyike katika semina hii. Kwa hiyo ni semina muhimu, ni waombe mashehe wa kata wote wa Dar es Salaam waweze kulipokea jambo hili na kuandaa semina hizi katika kata zao. Hadha wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.